Naibu katibu mkuu wa Chadema Zanzibar Salum Mwalimu yuko hapa naye. Inaonekana wanasukuma pengine kwamba wale wanaoongoza kwamba nendeni, vipi tena mnachelewa? Kwa nini kumekuwa na delaying? Tatizo ni nini? Nini ambacho kinatokea? Umeona mwenyekiti pia wa Chadema jimbo la Kawe naye ni miongoni mwa watu ambao wamejitokeza katika eneo hili. Viongozi mbalimbali pia wanaonekana kujitokeza, wenyewe wakiwaita makamanda. Kulikuwa na delaying sana, misunderstanding ambayo pengine ni kutokana na wingi wa watu ambao wamejitokeza hapa, watu wakitaka kuona taratibu, na pengine na upande mwingine wa barabara umeachwa barabara zifanye upande mwingine wa barabara, upande mwingine wa barabara, barabara imeachwa ili iendelee, then upande mwingine wa barabara umeachwa ili shughuli nyingine za uchumi zichukue nafasi. Na ukiangalia baadhi ya viongozi wa Chadema na jeshi la polisi wamekuwa wakihakikisha wanashajiisha hilo kwamba ule upande ambao umewekwa kwa ajili ya watu kuendelea na safari zao basi uachwe uendelee hivyo, na upande ambao umekubaliwa kwa ajili ya maandamano nao basi nao uachwe ukiwa hivyo. Tafsiri ni ile kwamba shughuli uchumi zisimame, maandamano yasababishe kusimama kwa shughuli za kiuchumi. Hii ndio tafsiri rahisi. Kwa hiyo hapa unaweza ukapongeza uratibu ambao umetumika kuhakikisha kwamba shughuli za kiuchumi zinaendelea kwenye upande mwingine wa barabara na upande mwingine wa barabara watu wakiendelea kutimiza matakwa yao ya kikatiba. Matakwa yao ya kikatiba kwa maana ya kuandamana kwenyewe sasa ambako tunazungumza. Bado ndio kwanza safari iko Mbezi. Ndio kwanza safari iko Mbezi ambako tunazungumza. Tutajaribu kupita katika mitandao mbalimbali pia kuona. Nimkwambia Boniface Jacob tena moja ya kitu yake nyingine aliandika, mwaka mwezi Februari niliandamana jijini Mwanza. Mwaka huu nimeanza vizuri tena nitaandamana Buguruni alafu niwahi.